Tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo wakazi wa Eldoret wanahofu kwamba huenda mlipuko wa ugonjwa huu wa Corona ukashuhudiwa humu nchini iwapo mikakati ya kutosha haitakuwa yenye kuwekwa. Wanyama, tunaungana nawe kwa sasa kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu. Wanasemaje wakazi katika kaunti hiyo?
Hassan, ni hofu ambayo imewakumba wakazi. Wanasema kwamba ugonjwa huu huenda ukafika katika taifa hili, na ukiwa utafika katika taifa hili basi utakuwa mlipuko mkubwa, kwani Wakenya hawako tayari, hasa serikali haiko tayari ama haijajiandaa vile inavyopaswa kupambana na janga hili. Wote wako hapa wanasema wamezoea. Unajua Hassan, tena Wakenya ni taifa ambalo limezoea salamu. Kila siku mtu husalimia watu 20, 10. Basi ugonjwa huu ukifika hapa, wanasema kwamba huenda ukasambaa kwa haraka sana. Swali ambalo wanajiuliza tu ni vipi serikali iweze kuruhusu ndege kutoka Uchina ziweze kufika katika taifa hili? Ni kazi gani ambayo ni spesheli ambapo wale ambao waliweza kusafiri na kuja katika taifa hili walikuwa wanakuja kufanya? Lakini pia wanauliza serikali iko tayari kupambana na hali hii? Hebu tusikie baadhi yao vile wanasema. Unaitwa nani? Maoni yako ni yapi?
Mimi naitwa Julius Tum, mimi ni mkaaji wa Uasin Gishu County. Hofu yangu ni kwamba Kenya imejiingiza kwa shida sana, hasa tukizingatia saa hii kama kuna changamoto ya usalama na hasa hii ugonjwa mpya ya Corona. Sisi kama wakaaji tuko na wasiwasi sana, sababu ya kwanza, Wakenya ni watu wanapendana, kila mara wakikutana na kusalamiana, kubusiana na haya mambo yote. Ya pili, Kenya ilijionyesha jana wazi ya kwamba hawana haja na masilahi na afya ya watu yao. Kwanza, waziri ambaye alikuwa anahojiwa alisema yeye si mtaalamu ya maneno ya afya. So sisi kama Wakenya kwanza tunajua tuko katika hali ya hatari, sababu waziri mwenyewe amesema yeye si mtaalamu. Pili, hatuna hakika ya kwamba Kenya iko tayari kupambana na hii changamoto. Tatu, Kenya imejiweka katika mambo ya ukoloni, hasa kwa Wachina. Vitu mingi ambavyo tunatumia inatoka China. Licha ya wao watu yao kuwa miongoni mwetu, vitu yale ambayo tunatumia kila siku kwa maisha yetu zinatolewa kutoka Uchina. Hii ni kumaanisha ukutane na Mchina ama msikutane, utakutana na hii ugonjwa kwa njia nyingine kupitia yale vitu ambayo zinasafirishwa kutoka kule China. Sisi pia tuko na wasiwasi na waziri wa usalama, sababu ikifika maneno ya siasa wanaweka kipao mbele. Tuko na maneno ya locust. Saa hii Corona imefika, hawajasema chochote. Wale wa China walikuja jana ama juzi, ni kazi gani walikuja kufanya hapa? Kwa nini waliruhusu hao? Na hali wa Kenya ambao wako kule Wuhan wamezuiliwa kutotoka hata nje, wale walitokaje? Asante sana.
Okay. Mi naitwa Wilson Koech. Ningependa tu kuomba serikali. It was unfortunate yesterday that the guy mwenye alituonyesha kwamba wa China 200 wanatoka China kukuja Kenya was suspended from working. While the rest, wale wa Chinese wenye wanakuja Kenya, they are celebrated, wanaambiwa, they are requested ati tafadhali muende mkae kando, msikutane na watu wengine, while the person mwenye ametusaidia sisi wote kama wa Kenya is suspended from working. That is how ironical and sarcastic this government is. Tunataka tuombe kama watu wa Uasin Gishu ambao sisi ni watu tunapenda kusalamiana sana. Watu wa Kalenjin ni watu tunapenda salamu, na salamu zetu ni ile deep, si ile salamu ya hi hi, salamu yetu ni ile ya Kiafrika. Tunaomba ya kwamba pesa yetu ambayo tungepewa ikuwe ya PPI, tunataka tutumie kuensure ya kwamba area yetu ya Uasin Gishu haswa tupatiwe hiyo pesa ya PPI tuweke pale, ndio tuhakikisha kwamba coronavirus isifike hapa kwetu. Sasa hii tukiongea coronavirus imefika Nigeria, na in case ikifika Kenya, I can assure you as Kenyans that this thing will kill all of us. So the earlier we treat this thing very seriously, the better for all of us. If this government was serious and if our president is anything near serious, we are requesting him to suspend any other activity, including the PPI activities which is going to take place tomorrow in Meru, and concentrate in this thing which is likely to whip all of us at the face of this earth. Thank you.
Bas, kwa majina yangu naitwa Francis Rono, Chitab Ketik, natoka upande wa Uasin Gishu County. Hata sisi tumeshangaa sana kusikia kwamba kuna ndege ilikuwa inatoka upande wa Uchina ikashuka katika airport ya Nairobi, na tulipata ya kwamba Wachina wenye walikuwa pale Tulistuka ya kwamba ilifikaje na ila vile wale mataifa zingine wamezuia kwamba watu kutoka upande wa China wasiingie kwa hiyo taifa yao. Hata sasa hivi tumeshangaa sana na tumesuka kabisa tukiwa mji wa Eldoret, tukisema ya kwamba kuna wale macontractors wa China wenye wanaendelea sasa na ujenzi wa mabarabara huku. Tutajuaje ya kwamba wale ni wenye walikuwa Kenya ama ni wale wenye walifika? Sababu ukiona sura ya wa China wote wanafanana wote. Hata juzi nilifurahia kwamba mjumbe wetu wa Kesses constituency Dr. Mishra aliongelea hiyo jambo katika bunge, akasema ya kwamba wale wa China wenye watu wako huko China wasiruhusiwe kufika hapo upande wa Kenya, sababu kuna Wakenya wale wenye wako upande wa China na wamezuiliwa kwa nyumba moja.
Okay.
Asante.
Mwisho kabisa ukimaliza.
Asante sana. Mimi ni John Samoei, mwenyeji wa Uasin Gishu County, Eldoret Uasin Gishu County. Mimi nimehofia sana maisha yetu kama sisi wakaaji wa Uasin Gishu, kwa sababu tumesikia hii maneno ya corona tangu China iweze kupatikana, lakini tunahofia kwamba jana tulisikia ripoti ya kwamba kuna ndege ilishuka Kenya kutoka China. Sisi tukakuwa na hofu kwa sababu hiyo ugonjwa nasikia ni ugonjwa wa kukumbatiana, kusalamiana na hata kukaa pamoja na watu. Kwa hivyo sisi kama watu wa Uasin Gishu, sisi tunakaanga nao watu, tuko na Wachina, tuko na watu kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hivyo tunasema kwamba kama wakaaji wa Uasin Gishu, tungeomba serikali ifanye juu chini, ifanye namna yoyote iweze kuwazuia wale watu ambao wanatoka China na wale watu walitoka jana waweze kuzuiliwa ili wasitembee, tusalamiane, alafu hii ugonjwa iweze kusambaa katika area yetu. Tunaomba kwa serikali kuu iweze kutusaidia ili hiyo ugonjwa isiweze kusambaa tena, tuweze tufanye kazi, tuweze tukae na watu wote. Asante sana.
Asante. Na Hassan, vile umeweza kusikia kutoka kwa wakazi hapa wote, kila mtu, kila mmoja wana hofu. Sasa wanaanza kupunguza hata ile tabia wanayo ya kusalimiana, lakini wanasema iwapo serikali imeshindwa hata kupigana na nzige, itakuwaje ugonjwa huu utakapofika katika taifa hili? Basi itakuwa ni ugonjwa ambao utahatarisha maisha ya Wakenya wote, na wanataka serikali kuacha chochote. Sasa Hassan, wameanza kufanya tumeona wengine katika mitandaoni wanasema wako sawa kulala njaa, wako sawa hata kama hawana pesa mifukoni, hata kama uchumi ni mbaya, lakini serikali iwache chochote ambacho wanafanya na kuangalia swala hili la corona isije ikaingia katika taifa hili. Hassan.